Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Ni vita kati ya Mungu na miungu, sio vita kati ya shetani
Is the war of God and gods. It's not the war amongst the devil and people.
na watu. Hapana. Tulisoma kitabu kile cha Daniel, nitafanya mrejesho kidogo.
We read the book of Daniel,
Tukasema hivi, kitabu cha Daniel sura ya 3
and we say this, Daniel chapter 3,
mstari ule wa 12, tusome kidogo tukumbuke.
verse 12.
Danieli sura 3.
Twende kwa spidi kidogo.
Danieli sura 3 mstari wa 12, Biblia inasema, wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli,
Ndio. Naam. Wapo Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya milango ya minara ya Babeli, yani Shadrach na Meshach na Abednego.
yaani Shadraka na Meshach na Abednego. Watu hawa,
Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe,
e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako
hawaitumikii miungu yako,
wala kuiabudu ile sanamu
wala kuiabudu ile sanamu
ya dhahabu uliyoisimamisha.
ya dhahabu uliyoisimamisha.
Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu,
Ndio. Akatoa amri kwa hasira na ghadhabu.
waletwe hao Shadraka na Meshach na Abednego.
Naam. Naam.
Basi watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu?
Je, ni kwa makusudi? Kumbe ile haikuwa, unaona hii, kumbe haikuwa ni masanamu, ila nyuma ya wale sanamu ilikuwa ni miungu ya Nebukadneza.
You see, it was not idols. Behind the idols, it was gods of Nebuchadnezzar.
Ndio maana mfalme Farao au Farao alisema watu hawa tuwatende kwa akili.
That's why King Pharaoh, or Pharaoh, he said, we shall do to these people intelligently.
Kama usipoijua akili ya shetani,
If you don't know the mind of the devil,
unaweza ukafikiri vitu viko sawa, kwa sababu ana desturi ya kutazama na kujigeuza kama malaika wa nuru
you may think things are right, because he has a culture of looking and turning himself to the angel of light
na kutumia mamlaka za dunia.
and using the authority then.
Hapa hawa watumishi wa Mungu,
These servants of God,
Nebukadneza anawaambia, je,
Nebuchadnezzar is telling,
kuabudu miungu yangu?
don't you want to worship my gods?
Lakini ukiangalia ile miungu mwanzoni alisema ni sanamu tu tunamweka hapa.
When you look at the gods, in the beginning it says it's just an idol here.
Sasa sanamu mbona amepewa nguvu ya kuwa Mungu?
How come an idol is given power to be God?
Baba mmoja nilisikia anashuhudia, anasema usiangalie tu unapata nini kwa mambo ya mwili, nyumba, magari, ila angalia, je, utu wako wa ndani unajengwa?
The certain woman testified and said, see, do not look at what you're getting in flesh. Look at your inner man. Is it being built?
Utu wako wa ndani unajengwa?
Is your inner man being built?
Wengi tunaweza tukajifikiri Mungu aliye hai, kumbe tunaabudu mtu au vitu.
A lot of us can think that we're worshiping the living God. You're worshiping someone or something.
Nyakati tunazoishi tunatakiwa kuwa makini sana.
In the times that we live,
Inawezekana hicho kitu kikakupa muujiza, lakini ukakifanya kuwa Mungu.
it may be that that thing gives you a miracle and you make it to be God.
Amen.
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 Sawa, utatumia anointing water, utaispray pata unachokitaka.
Use the anointing water and spray it and get what you want.
Lakini unaweza ukajikuta imani yako inakuwa kwenye anointing water kuliko Mungu aliye hai.
But you may find your faith is in anointing water than the living God.
Tayari wewe umeabudu anointing water.
You're worshiping the anointing water already.
Sawa, unaweza ukatiwa mafuta kichwani pako au tukakufanyia ibada, ukabeba ukapata mafuta ukaenda ukamwaga pale ukapata muujiza, wateja wakaja.
You may be anointed on your head with oil. You get the oil, you go and pour there and get a miracle.
Lakini imani yako ikahama kwa Mungu aliye hai ikategemea mafuta.
But the ministry from the living God and depend on oil.
Ndio maana leo unaona desturi nyingi watu unaweza ukakuta kwenye mkoba wake hana Biblia, lakini
That's why you see a lot of cultures. You find that they don't have Bible.
ana keki, ana maji, ana mafuta, ana kitambaa, ana mchanga, begi zito, lakini huwezi kukuta Biblia.
But they have soap, they have cakes, they have water, they have oil.
Na ukimuuliza Biblia anasema iko kwenye simu.
When you ask them of the Bible, they say it's in their phone.
Kwa nini hayo maji na mchanga na mafuta ndivyo usiviweke kwenye simu alafu Biblia ndio ukaishika?
Why don't you put,
Kwa nini maji na mchanga ndio visikae kwenye simu,
why don't the oil and water stay in the phone?
ambao ni kitabu kitakatifu ndio kikae kwenye simu, alafu maji na mchanga na kila kitu vikae kwenye mamikoba?
Why don't the Bible stay in the phone? And then the soil and water and everything stay in the phone.
Unaweza ukafikiri ni funuo tu, lakini kumbe nyuma ya funuo ukienda vibaya utaabudu miungu.
You may think it's just a revelation, but God,
Amen. Amen. Kwa lazima uwe makini kwenye mambo ya mafunuo
Amen. You must be careful in matters of revelation
ili yafanyike kama mafunuo, ila yasigeuzwe Mungu.
that is made as revelation, that is not turned into gods.
Hebu nisomee sura ya 6. Na hao watu ukisoma pale mstari wa kwanza utaona wanaosaidia hizi sanamu kuweza kuwa na nguvu ni watawala wa dunia.
When you read verse 1, you see they are helping these idols to be powerful,
Watawala wa dunia.
the rulers of the world.
Rudi pale mstari wa kwanza kwenye sura ya 3 ya Danieli tu uone, mstari wa pili pale, wa kwanza, wa pili, wa tatu, uone.
Danieli sura ya 3 kuanzia mstari wa 2.
Ndio.
Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi.
Akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali. Unaona watu wanaokusanywa sio watu wa kitoto.
You see, people who are gathered are not childish people.
Ni watu wenye position.
They are people with positions.
Ni watu wenye nguvu kwenye serikali za dunia.
They are people that have power in the government of
Maamiri jeshi. Fikiria maamiri maana yake wakuu wa majeshi.
the armies. It means the elders of, it means the leaders of the army.
Maamiri wa jeshi wako pale.
They are there.
Hebu vyeo namba 1 akakusanya
Maamiri,
maamiri, wakuu wa majeshi wote wakakusanywa.
na manaibu
Manaibu wasaidizi wa makuu wa majeshi.
na maliwali
Maliwali, watu wa dini,
The people of religion,
wakuu wa dini, sio wokovu, wakuu wa dini, maliwali.
the elders of religion,
Wale wenye nguvu.
powerful ones.
na makadhi,
Na makadhi, mahakimu, majaji, makadhi. Fikiria na majaji wote, mahakimu, mahakama yote iko pale, jeshi liko naye, mahakimu wako nao.
Just think all the judges and all the magistrates are there. The army is there.
Yani judge, mahakama iko pale, jeshi liko wako nao.
The judges are there. The army,
Unajaribu kugusa kila nyanja
they try to touch in all places.
ili wahudhurie wakati wa kuizindua sanamu
ili wahudhurie wakati wa kuizindua hiyo sanamu
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ndipo maamiri.
Mstari wa 12 kule ikatokea watu si wengi, vijana wanne walikuwa Daniel ya kuwepo, Meshach, Shadrach na Abednego, vijana watatu tu wakagoma.
There were three of them. The Meshach, Shadrach, and Abednego, three of them.
Fikiria nchi nzima, watatu tu ndio wakakataa kuabudu miungu.
Just think of the whole nation. Only three of them. They refused to worship the gods.
Sio familia yako yote, sio familia, ndani ya nchi nzima watatu tu wakagoma.
Not all your family. Not a family. Within the whole nation, three of them.
Sasa Mungu unasema familia yangu mimi ndo nimeokoka peke yangu.
You're saying only my family, in my family I'm the only one saved.
Wewe hiyo familia ina Mungu hiyo.
That family,
Ndani ya familia yako mwokovu ni mmoja, ni wewe.
if within your family you're the only saved one, that family has God.
Familia ina Mungu. Fikiria ndani ya taifa zima watatu tu ndio waliweza kuresist.
Just think within the whole nation, three of them, they're the ones who resisted.
Sasa wewe familia yako mko wawili mmoja, si mko mbali sana?
Now your family is only two or one of you. You're very far.
Kama mmesimama kweli katika kweli ya Yesu Kristo, mko mbali.
If you're standing in the truth of Jesus Christ,
Angalia hiki kitu kikaendelea.
this will go on.
Hao watu wakawatia kwenye tanuru
And they were put in the den of fire, that they were consumed.
ili wateketee. Lakini kwa sababu walimwamini Yesu Kristo,
But because they believed in Jesus Christ,
kwa sababu waliitetea Injili,
because they moved in the gospel,
Mungu aliacha miungu yote ifanye kila kitu, alafu aje ajifunue mwisho.
God left all the gods to do everything, and that He reveals Himself at the end.
Mungu anaacha upite unakopita
God leaves you to pass where you're passing through,
ili utukufu wake uwe mkubwa zaidi.
that His glory is more great.
Hakuna jaribu litakalokuja kwenye maisha yako ambalo litashinda imani yako.
The that will come in your life that will overcome your faith.
Kila jaribu linalokuja uwe na uhakika lina ushindi ndani yake.
Every test that comes, you should be assured it has victory within it.
Angalia sura ya 6, wanachokifanya kinajirudia kwa Daniel. Angalia Daniel sura ya 6, anaibuka mfalme mwingine. Hii miungu inarithiana. Mfalme mwingine anaitwa Mfalme Dario.
Another God rises, another king rises, King Darius.
Watu wakakaa kikao.
People were in a meeting.
Wakakaa nini? Kikao. Wakasema huyu Daniel tutampataje?
They say this Daniel, how will we get him?
Unapomwabudu Mungu aliye hai,
When you worship the living God,
shetani huwa anainua watu wakae kikao kukujadili wewe, wafanyeje kuattack na wadhoofishe nguvu yako.
the devil rises people to set you, to follow up so to attack you and to weaken your power.
Na wanaungana watu wakubwa wa dunia,
And the great ones of the world come together with the authorities of the ruling of the world.
mamlaka na tawala za serikali za dunia. Daniel sura ya 6 mstari wa 4.
Daniel sura
Jua kabisa unapoamua kuwachokoza watakukosa kwenye mambo ya Mungu wako, lakini watakutafuta kwenye mambo mengine.
Know that when you decide to disturb them, they will lack in the things of your God. But they will look for you in other things,
Futa sana kupata sababu za kumshtaki Daniel kwa habari za mambo ya ufalme,
Ndio. Kwa habari za mambo ya kazi yake, kwenye kazi yako, kwenye ajira, wanatafuta huyu tumfanyeje kwenye hii position yake, tumuharibieje?
in your work, employment. They're looking for what to do to you in his position.
Wanaona wewe unatenda haki, mwaminifu, huli rushwa, umesimama, kodi unalipa kwenye biashara, wanatafuta sababu kwa habari ya maisha yako ya kawaida, wakaikosa.
And they see that you're rightful and you don't take bribes, you're standing. You pay tax and they look for a reason. And your life, in your normal life, and they lack it.
Wanasema ngoja tutafute sababu kwenye mambo ya imani.
They say, let us look for reason in things of faith.
lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa,
Hakuweza kuona sababu, wakakosa.
kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa
Alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata
Wale watu wakasema hatutapata sababu kwa sababu huyu mtu ameokoka, amenyooka, pale kazini pale mambo ya fedha yako hivi, tunampataje sasa?
Because this person is saved and straight. At work and things of money them. How do we get him?
Wakatafuta njia ya upande wa pili.
And they look for a way in the second side.
sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Tusipoipata katika mambo ya sheria za utaratibu wa Omega, katika sheria za mambo ya Mungu wake.
And the laws of the things of his God.
Sasa kwenye mambo ya mwili, kwenye ajira, kwenye position yako uko hivi.
In employment and in your position, you're straight.
Sasa wanasema huyu tunampataje?
And say, how do we get him?
Wanaanza kutafuta kwenye mambo ya imani yako.
They start looking for you in faith.
Wakatafuta namna ya kumpata Daniel,
And they look how to get him.
na wakagundua Daniel anapenda kusali.
They recognize that Daniel liked praying.
Walichoshughulika nacho ni kutengeneza miungu alafu ipitishwe na wazuie Daniel kuomba.
What they dealt with is to make gods and then it be approved. And they stop Daniel to pray.
Wakikukosa umesimama, watakuletea majukumu yatakayokusababisha upoteze direction ya nguvu ya maombi.
When they let you stand, they'll bring works that will make you lose direction of the power of prayer.
Watakuletea ratiba
They'll bring a timetable for you that will hold on to you,
itakayokubana usiweze kusali kwa taratibu za ibada za Omega.
that you cannot pray according to the rules of Omega.
Watakuletea schedule,
They'll bring a schedule.
watakutengenezea ratiba fulani kakukuweka busy ili siku kadhaa usihudhurie ibada.
They'll make a certain timetable that will make you busy. That in certain days you don't attend the service.
Wakishafanikiwa kukushusha kiroho, kukupiga kimwili ni kawaida.
When they prosper to bring you down spiritually, attacking you in the flesh is normal.
Kimwili unaona ni mafanikio, milango imefunguka.
In the whistle.
Akafungua madirisha.
And he opened up the windows.
Akafungua nini? Kwenye changamoto ndo Mungu anapima imani yako na upendo wako kwake.
In challenges, that is when God measures your faith.
Akafungua madirisha wazi kuelekea Yerusalemu.
He opened up the windows towards Jerusalem
Ongeza muda wa maombi.
and increased time for prayers.
Watu wengi wakipita kwenye majaribu hawaongezi muda wa maombi, wanapunguza muda wa maombi.
A lot of people, when they go through trials, they decrease the time for prayers.
Tena kwenye majaribu no, watu wengi wakipita kwenye majaribu wakiwa changamoto zipo, huwa ni watu wanaokaa sana mbele za Mungu, wanafunga, wanaomba.
A lot of people, when they go through trials and challenges, there are people who come before God, they fast and pray.
Watu wengi wakifanikiwa wana relax, wanakula, wanashiba, hawaombi.
A lot of people, when they prosper, they relax, they eat and satisfy, they don't pray.
Nataka nikusaidie leo.
I want to help you today.
Mtu aliyefanikiwa ndo anatakiwa kuomba sana na
Somebody who has prospered is so much than the one that has prospered, has not prospered.
hajafanikiwa. Narudia tena, inawezekana unanisikia huko online.
I repeat, maybe you're hearing online.
Mtu aliyefanikiwa,
Someone who has prospered.
mtu aliyefanikiwa
Someone who has prospered
ndo anamhitaji Mungu sana kuliko yule ambaye hajafanikiwa.
needs God so much, more than the one that is not prospered.
Mtu aliyefanikiwa,
Someone who has prospered.
mtu aliye Aliyefanikiwa anamhitaji sana Mungu na kukaa karibu naye sana kuliko yule ambaye hajafanikiwa.
Someone who has prospered needs God mostly and to settle close to him more than the one that has not prospered.
Amen.
Amen.
Ninakuombea mafanikio,
I pray prosperity for you.
lakini ujue mafanikio yanakuja na majaribu.
But prosperity comes with trials.
Sema vita ya miungu.
Say the war of gods.
Tulisema miungu ni nini? Ni vitu vinatengenezwa.
Gods are things.
Kutoka sura ya 23
Exodus 23, verse 24 and verse 32.
mstari wa 24 na mstari wa 32, Mungu anawaonya wana wa Israeli.
God warns the children of Israel, and he tells them this:
Anawaambia hivi, msiungane na miungu yao,
do not go on with their gods.
msiabudu.
Do not worship them.
Kutoka 23 24
Kutoka sura 23 mstari wa Biblia inasema, usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao.
anasemaje?
Usisujudie miungu yao
Usisujudie miungu yao
wala kuitumikia,
wala kuitumikia.
wala usitende mfano wa matendo yao.
Umefika Kutoka 23 20 ngapi?
24.
24. Anasemaje?
Usisujudie miungu.
Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Na mstari wa 32 Mungu anamwambia Musa, Kutoka ngapi? 23, 22 32.
Kutoka sura 22 mstari wa 32.
Ndio.
Kutoka sura 23 mstari wa 32. Biblia inasema, usifanye maagano pamoja nao
Usifanye maagano pamoja nao
wala pamoja na miungu yao.
wala pamoja na miungu yao.
Amen.
Kutoka 23 ngapi?
Mstari wa 32. Maagano pamoja nao.
Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao.
Do not make a covenant with them, nor with their gods.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anazuia
God blocks
mapatano, maagano, ushirika na watu wanaoiamini miungu.
the agreements, the covenant, fellowship with people who worship gods. The war of the gods.
Hebu tuangalie mitume wakina Paulo.
Let's look at the apostles, Paul and the rest.
Matendo ya Mitume sura ile ya 16.
Acts chapter 16.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 16 26. Nisomee, soma kwa na wewe yako kwenye Biblia yako, fungua Biblia yako kabisa. Alafu usome.
Matendo ya Mitume sura 16 kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 26.
Ndio.
Biblia inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusalie. Ndio. Naam. Kijakazi mmoja mwenye mapepo akawakuta mitume wakina Paulo, wakina Sila na wengine wanaenda kusali saa ya jioni, akawakuta pale.
A certain worker who was possessed. And told the apostles Paul, Silas, and the rest, they were going for evening prayers and found him there.
Yule kijakazi ndani yake alikuwa amewekewa miungu, nguvu za giza.
That slave within him was having gods, the power of darkness.
Alipowaona wale mitume akawafata.
When he saw the apostles, he followed them.
Mimi wanasema alienda kuwajaribu, na wangekuwa wiki wangechapwa.
He said they went to test them. If they were weak, they would be attacked.
Amen.
Amen.
Shetani haogopi kukufuata, ila anaogopa kilichoko ndani yako, ambacho kinaishi, sio kilichokufa.
The devil does not fear to follow you, but is within you, and what lives, not what is dead.
Unaweza ukafikiri au ukapata picha
You may think or get a picture.
Paulo mtume
Apostle Paul,
kama asingekuwa na roho wa Mungu aliye hai, manake yule pepo angewapa unabii wa uongo na asingegundulika.
if he didn't have the spirit of the living God, it means that demon will give them a fake prophecy and wouldn't be delivered.
Akamfuata Paulo Na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
Paulo na sisi akipiga kelele akisema amewavagaa tu.
wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Weka point hiyo. Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria watu njia ya nini? Ya wokovu.
Akafanya hayo siku nyingi.
Kumbe alikuwa akifanya hivyo kutoa unabii kwa siku nyingi. Kwa hiyo ukionekana tu una
Wakawakokota mpaka sokoni.
Wakawakokota mpaka hadharani. Anatafuta kitu cha kukupa aibu.
They're looking for something to shame you.
Akuaibisheje?
How should he shame you?
Ndugu yangu, hakuna mtu jasiri anaaibika.
There is no one courageous who is being ashamed.
Umevuliwa nguo, umewekwa pale sokoni,
The clothes are removed and you put them in the market.
mpaka uwe na roho yuko hai sana yani.
Until you have the spirit that is very high.
Aibu unaweza, ndio maana mtu mmoja anaambiwa alifanywa tukio moja, aibu tu ikabidi ajipige kitanzi, ajipige dawa afe.
That's why somebody got in certain action. He needed just to shoot himself.
Akaamua.
And he killed himself.
Sikiliza, vita ya miungu
The war of God is very heavy.
ni nzito, ni nzito.
It's heavy.
Wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Sokoni, wakuu wa mji.
Wakawachukua kwa makadhi.
Umeona wale makadhi watengeneza sanamu ndo wale wale wanakuja kuhusika mbele ya majaji.
The judges and the ones that made the idols are the ones that come at them. Before
Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu,
Wakaondoka wakawaendea kwa kadhi, wakawavua nguo zao, lazima uzalilishwe.
wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
Wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Kwa kosa ipi? Unajua, unaona hii vita ya miungu. Wakatoa amri, mahakama ikatoa amri apigwe bakora hadharani.
you know that they gave a commandment. The court gave a commandment that he was tried.
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu,
Paulo na Sila. Fikiria mambo yote waliofanyiwa hawa ndugu hawa mitume, wakaingia kwenye maombi.
Just think of all the things that were done against them, the apostles. They got into prayers.
Mungu anapoleta jaribu zito, changamoto nzito, anakutafuta wewe uweze kuwa deep na yeye.
When God brings a heavy challenge and a heavy challenge, he looks for you to be deep with him.
Usiku manane wakaingia kwenye nini?
In the midnight,
walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu,
Walikuwa wakimwomba Mungu. Hivi wewe jamaa wamepigwa mijeledi katikati ya umati. Yes, hawa mitume wale.
na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Ndio. Wanawashangaa, wanawasikiliza majamaa. Ndio maana tunasema kwa warokole wamechanganyika. Wamepigwa huko mjini.
you see the saved ones were confused.
Wanavuja madamu, eti yako yanasifu.
They were attacked.
Warokole yani akili zisharuka.
The mind is already running.
Hawawezi kukuelewa.
They can't understand you.
Utaonekana umechanganyikiwa. Kumbe imani, achana kitu kinaitwa imani kwenye maisha ya watu.
You'll be seen as if you're confused. It's faith. Let go of something called faith in life.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi,
Wakati wanaona wamechanganyikiwa, ikatokea tetemeko kuu.
Well, you see, he was confused.
hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Ikatikisika. Mara hiyo ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Umeona? 26.
Mstari wa 27.
Okay.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
Ndio. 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 Akatoa upanga, akataka kujiua. Wote wamekimbia. Leo hawa mitume walikuwa hawana kosa.
Today, these apostles had no wrongdoing.
Hawa mitume walikuwa hawajafanya chochote.
These apostles didn't do anything.
Lakini shida ilitokea walipoanza tu, walipopiga lile pepo, walichokoza miungu, wamiliki wa miungu wakakasirika, wakawaburuza nje, wakawalinda, wakawatia gerezani, wakaanza kuwatesa.
But the problem happened when they started, when they attacked that demon, they disturbed the God. They got the God, and they were angry. And they took them out, and they guarded them. They put them in prison, and they started torturing them.
Leo kuna watu uko hapa, baada ya kuokoka umekuja kusema maombi ya hapa yameharibu miungu huko nyumbani, yameharibu miungu huko kijijini, yameharibu miungu hapa unapoishi.
Today, the people here, after being saved, have come to worship here. Their prayers here. They destroy the gods in heaven. They destroy the gods in the village. They destroy the gods where you're living.
Wamiliki wa miungu wamechachamaa, wanasema ahame huyu, aondoke.
And they are waking up. They say, this one must shift. He must go away.
Yanaanza kupiga biashara yako, yanaanza kupiga ndoa yako, yanaanza kupiga elimu yako.
They start attacking your business. They start attacking your marriage. They start attacking your education because you have attacked them.
Kwa nini? Kwa sababu umewapiga, maombi yako yana shida.
And your prayers a problem. Amen.
Mwambie vita ya miungu.
Tell them the war of gods.
Sikiliza, miungu inapiga watu wenye,
The gods attack powerful people.
miungu inapiga watu ambao wana matokeo.
The gods attack people that have impact.
Haipigi tu ovyo ovyo.
It doesn't just attack randomly.
Haipigi tu ovyo ovyo. Fikiria Elia. Elia na upako wote.
Just think of Elijah with all the anointing.
Hebu soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari wa 25. Angalia Elia. Elia na upako wote.
Elijah with all the anointing.
Mstari wa 25 hadi 29. Elia na upako wote alipotishwa tu na mwanamke mmoja Yezebeli mchawi, Elia akakimbia.
When he was threatened by a certain woman that was Jezebel the witch, he ran away.
Baada ya kujua ile miungu ilichukua siku, Elia akafikiri ameshinda.
After knowing that those gods, he thought that he was victorious.
Baada ya hapo vita ya miungu ikainuka, ikamtumia mfalme kumwambia mke wake Yezebeli, ikamwambia huyu alivyoua manabii wa Baali.
After that, the war rose. And he used the king to tell his wife Jezebel, this one, the way he killed the prophets of Baal.
Yezebeli akasema panapo kesho roho yake nitaitia mikononi mwangu kama alivyofanya kwa nabii wa Baali.
And say, till there, tomorrow, means I'll put it in your hands as he did to the prophets of Baal.
Soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza sura 18 kuanzia mstari wa 25, Biblia inasema, Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Naam. Aha. Naam. Naam.
Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, "Ee Baali, utusikie."
Aha. Aha. Wakisema Baali miungu hiyo, eh?
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Naam.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu.
Ndio. Akasema Elia na upako anawafanyia dhiaka kama hapo anafanyia pepo wewe.
He mocked them.
Inua mikono, lala chini. Elia anafanya anasema anachokifanya miungu ya wamiliki wa hayo mapepo, wamiliki wa hao miungu wakipata habari kama hajasimama vizuri watamsumbua.
Forgot what he was doing. The owners of those demons or gods, they get the news if he's not standing well, they will disturb him.
Mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anajibu
Ndio. Ni Mungu huyo. Hamna kinachojitikisa palipo na Mungu aliye hai. Naam.
wala aliyeangalia.
Ndio.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
Elia akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
Watu wote wakamkaribia.
Wakamkaribia.
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Ya Bwana.
Eliya akatwaa mawe 12
Umeona mawe haya hapa, madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Naam.
kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo,
Na Yuda.
aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli.
Naam. Naam.
Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana.
Kwa mawe hayo. Naam.
Akafanya mfereji kama vipimo viwili
Akafanya mfereji. Mfereji wa maji. Ndio maana Ijumaa nilikuwa nawaambia mfereji wa maji hawa hapa.
vya mbegu ukizunguka madhabahu.
Naam. Ukizunguka madhabahu.
Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni.
Akazipaka zile kuni. Naam.
Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni.
Naam.
Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji akaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji wa maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako.
Ndio. Unaona vita ya Elia. Elia akuchonganisha yeye.
The war of Elijah, he knew that these were gods, so he shouldn't use his name.
Elia alijua hawa ni miungu. Kwa hiyo asitumie jina lake, alitumia Mungu akampambanisha na miungu.
He used God to go against the gods.
Akamwambia, e Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Israeli, na ijulikane.
He said, God of Israel, the God of Abraham, Isaac, and Israel, let it be known.
Maana yake ingia pigana wewe, hii ni miungu sio watu.
It means you fight. These are gods.
Na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu wa Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako,
Mimi tu ni mtumishi. Umeona akajichomoa Elia. Elia akakaa pembeni. Nimekwambia vita ya miungu ni kati ya Mungu na miungu. Elia akachomoa.
The war of gods is amongst gods and God.
na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Ndio.
Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hao wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, wewe umewageuza moyo wako wakurudie.
Unisikie e Bwana. Unisikie. Ndio. Naam. Naam.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwa katika mfereji.
Ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwa katika mfereji.
Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Umeona? Na akakamata manabii wa Baali.
Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali,
Wakamateni hao manabii wa Baali hao, asiokoke hata mmoja.
asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko.
Wakawakamata, akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua. Yaani Eliya asingewaua wale, ile vita isingemgeukia Eliya.
If Elijah wouldn't kill those ones, that war wouldn't have turned against Elijah.
Lakini Eliya alipoona
Rose.
Mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga,
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe
ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema,
kusema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi,
akapelekewa, akasema miungu, umeona, sio Mungu, miungu anifanyie hivyo na kuzidi.
This is the gods that did this to me.
nisipokufanya roho yako kesho
Nisipokufanya roho yako kesho panapo majira haya haya ulioua hawa, na wewe kesho Juma semaje?
panapo wakati huu kama roho ya. Akajiombea roho yake afe, afe, afe.
Akajiombea roho yake, roho yake afanyeje? Katishwa tu, anaomba kifo. Fikiria miujiza yote aliyoifanya Eliya.
Just think of all the miracles that Elijah did.
Fikiria Eliya, Eliya kabisa amefufua.
He resurrected.
Eliya amelishwa na kunguru.
Elijah was fed by a crow.
Eliya ameshusha radi.
Elijah brought down thunder.
Eliya ameshusha moto.
He brought down the fire.
Eliya amemdhihirisha Mungu. Eliya ana upako.
Elijah yet anointing.
Eliya akiongea mbingu zinatoa mvua.
And when Elijah spoke, the heavens gave the rain.
Lakini Eliya akatishwa na mchawi Yezebeli.
But he was threatened by Jezebel.
Yezebeli akaenda kukaa sehemu kwenye mti tena anasubiri kivuli.
He went to stay in a tree there waiting for a shadow.
Mungu naomba nife, naomba nife Mungu nife, chukua roho yangu.
And he asked God for him to die.
Tena ona anavyojitetea Eliya, ona anavyojitetea.
Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Akasema yatosha Mungu. Bwana, ondoa roho yangu. Mimi si mwema. Hapa naanza kujitetea mimi, kwani ni zaidi majaribu mazito.
Heavy challenges.
Lakini Eliya akaambiwa endelea.
But Elijah was told to continue.
Mitume wameletwa kwenye majaribu mazito, lakini wakati wanasifu, wanashukuru, wanaomba, milango kutokea tetemeko, milango ikafunguka.
The apostles were brought in heavy challenges. But while they were praising, while they were thanking, while the doors of the prison, an earthquake happened, and the doors opened.
Nataka nikwambie, katika majaribu yako, katika changamoto yako, Mungu analeta tetemeko wiki hii.
I want to tell you, in your challenges, God brings an earthquake this week.
Analeta tetemeko la kuwatetemesha wanaokutafuta, tetemeko la kutetemesha milango ya gereza wanaokushtaki.
He brings an earthquake to shake the ones that are looking for you. An earthquake that will shake the doors of the prison for those who prosecute you.
Kuna mtu nakutamkia wiki hii,
There's somebody I declare to this week.
changamoto zako zinazokupeleka kukata tamaa, Mungu analeta ufumbuzi wiki hii.
Your challenges that lead you to lose hope, God is bringing a solution this week.
Mungu analeta ufumbuzi wiki hii.
God is bringing a solution this week.
Mungu analeta ufumbuzi wiki hii.
God is bringing a solution this week.
Kama milango ya gereza ilitikiswa
If the doors of the prison were shaken
na mitume wakatoka,
and the apostles came out, an earthquake happened.
kukatokea tetemeko. Nataka nikwambie kunatokea tetemeko la kiroho juu ya miungu inayoshindana na wewe.
I want to tell you, a spiritual earthquake will come upon the gods that are wrestling you.
Mungu anakuletea solution.
God is bringing a solution.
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 Sikiliza, naona mlango unafunguka mbele yako.
Listen. I see a door opening before you where they closed it.
Walikofunga, walikokuweka kwenye gereza la chumba cha ndani, wameficha nyota yako.
Where they put you in a prison, a door is there. They have hidden your star.
Kuna miungu inasema huyu tulizoea kutumia nyota yake, huyu tulizoea kutumia mikono yake kupata fedha, sasa faida yetu imeondoka.
The gods are saying that this was we've once used the hands to get money. Now our benefit is gone.
Wanaanza kupambana ili wakurudishe.
They start to wrestle that they take you back.
Nataka nikwambie hawatakurudisha.
I want to tell you they won't take you back.
Leo ni tarehe 9 mwezi wa 10, hautarudi tena kwa jina la Yesu.
Today is the 9th of October. You won't go back again in the name of Jesus.
Hautarudi tena kwa jina la Yesu.
You won't go back again in the name of Jesus.
Miungu inayoshindana na wewe, miungu inayoshindana na uzao,
The gods that are wrestling you, the gods are wrestling your offspring, the gods of your clan,
miungu ya kabila lako, kwa sababu ya matokeo ya wokovu wako, hiyo miungu haitafanya kazi.
because of the impact of your salvation, Those gods, they won't work.
Ninaipozesha, naipozesha, naipozesha
I weaken them. I paralyze them. I paralyze them.
miungu yoyote iliyokasirika ili kuyapiga maisha yako, miungu iliyokasirika kuharibu uchumi wako, miungu iliyokasirika kukuletea magonjwa na mateso, miungu iliyokasirika leo,
Any gods that are angered so as to attack your life. The gods that are angry to destroy your economy. The gods that are angry to bring disease and suffering. The gods that are angered. Today, every god that is angry and brings attack, I destroy them today.
kila miungu iliyokasirika ikaleta mashambulizi leo ninaiangamiza. Sema teketea.
Say, be consumed.
Ruka juu, sema teketea.
Say, be consumed.
Miungu ya baba zetu,
The gods of our fathers, the gods of our fathers that they served, the gods of our fathers.
baba zetu walioitumikia, miungu ya mama zetu, ulipookoka imekubadilishia sura, inakupa sura ya uzee, sura ya kukataliwa.
When they're saved, they changed for you the life. They gave you the old face, the face of being rejected.
Kuna watu ulikuwa unachumbiwa, lakini baada ya kuokoka uchumba unakufa, kwa sababu wengine wameolewa kupitia nguvu za giza, desturi na mila za familia.
The people who were being coveted, but after being saved, the courtship dies because others were under the power of darkness.
Wanasema wewe umeokoka, wewe unasimamaje huko?
They are saying you're saved. How do you stand there?
Desturi yetu ilikuwa hii, sisi tumekuruhusu uende kuombewa tu, ila sio kuhamia huko.
Our destiny was this. We have allowed you to be prayed for, but not to shift there.
Tumekuruhusu ukaombewe tu, sio kuhamia huko.
We have allowed you to be prayed for, but not to shift there.
Sasa umehamia kwa nini?
Now, why have you shifted there?
Vitu vyetu vinaharibika.
Our church has been destroyed.
Wanainua vita, wanakubadilishia kazi, wanabadilisha mikono, wanabadilisha sura.
They've done the war. They've changed the hand. They've changed the
Mchana wa leo, kila miungu inayoenda kushindana na wewe, ninashusha moto.
Aujourd'hui, tout Dieu, ce qui te bloque, j'envoie le feu.
Na ijulikane Mungu ajibuye kwa moto.
Toutes choses qui sont en feu, qu'ils répondent par le feu.
Na ijulikane Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Israeli.
Que Dieu puisse être connu. L'homme d'Israël.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.